Kibabage.
Kibabage mwanangu.
Ya tatu mfululizo.
Sauti imekauka kaka.
Ya tatu mfululizo.
Ipi?
Kwani hujui?
Ah, hebu hesabu. Hebu tuhesabie.
Ya kwanza, ya pili, hii ya tatu.
Ya pili. Ah, mbona unahesabu chini chini?
Ndio ya kwanza.
Tuonyeshe. Kaa hivi kidogo basi Kibabage. Tuonyeshe kwa vidole, mbona unahesabu chini chini?
Hii ya tatu mfululizo.
Tuhesabie.
Moja.
Bwana hongera Kibabage.
Asante sana.
Tuambie ushindi huu kwako wewe una tafsiri gani?
Una tafsiri kubwa kwa sababu ni season yangu ya kwanza, alafu nimeingia kwenye timu nusu msimu. Kwa hiyo kukutana na taji kama hili kushinda, namshukuru Mungu kwa sababu ni hatua kubwa kwa upande wangu, mafanikio yangu ya football.
Kibabage, licha kuingia nusu msimu, lakini tumeona mabadiliko makubwa kwako wewe kama mchezaji, lakini pia timu kiujumla. Mabadiliko haya yanachagizwa na nini?
Na imani ni mbinu za mwalimu, aina ya ufundishaji wake na aina ya wachezaji waliokuwa nao na majukumu, jinsi ya utekelezaji. Kwa hiyo na imani ndio maana akabadilisha kila kitu kimekuwa sawa.
Wengi waliamini wakati unasajiliwa Simba, waliamini kwamba viatu ambavyo unakwenda kuvivaa pengine vingekuwa vikubwa. Leo hii umekaa katika nafasi yako vizuri na unacheza vizuri. Unaweza kutoa message namna gani unapokutana na comment za namna hii? Kwamba Kibabage anakwenda kucheza nafasi ambayo viatu ni vikubwa.
Mimi siwezi kuzungumzia sana hilo kwa sababu najua football ni mchezo wa wazi, alafu pia football ni mchezo ambao sio kila mtu anaweza kuwa side yako, unajua. Kwa hiyo kikubwa kila mtu abaki upande wake. Yule anayeamini akae kwenye imani na mimi, yule asiyekuwa na imani na mimi abaki kule kule ambapo hana imani na mimi. Maisha mengine yaendelee.
Kibabage, ulikuwa msimu wa namna gani? Msimu wa kwanza ndani ya Simba Sports, panda shuka ni nyingi za hapa na pale, lakini umefanikiwa kuwa mabingwa wa CRDB Bank Federation Cup. Wewe unasemaje msimu kwako binafsi kama mchezaji? Namzungumzia kama Kibabage binafsi.
Nazungumzia mimi hapa katika movement zangu za msimu.
Binafsi kama Kibabage Za msimu.
Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu ni moja ya ndoto ya kila mchezaji anapocheza kila tournament kuhakikisha anakuwa bingwa ni moja ya mafanikio kwake yeye na kujua yupo katika nafasi gani na ni malengo pia. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweza kuchukua ile kombe. Alhamdulillah.
Ni back to back kama sijakosea?
Mara tatu.
Mara tatu. Hongera brother.
Hii ya sasa hivi unaidedicate kwa nani?
Safi. Tuambie
Familia yangu.
Familia. Ndio. Kibabage, ushawahi kukata tamaa kwenye mpira?
Eh?
Ushawahi kukata tamaa kwenye mpira?
Sijawahi.
Hujawahi.
Eh.
Ikatokea sasa.
Sitoja kukata tamaa.
Yupi kwa mtu ambaye amekata tamaa kwenye maisha, lipi ambalo unaweza kuzungumza naye? Kwa sababu tukizungumzia kwenye mpira huku, miongoni mwa timu ambayo imepitia mambo magumu sana, kusema ups and down, ni Simba. Kipi ambacho unaweza kuzungumza na yule ambaye alikata tamaa pengine leo hii Simba imepata mwanga?
Kwa mashabiki?
Mashabiki na yoyote yule ambaye anakusikiliza.
Kukata tamaa kwanza ni kosa, hata ni dhambi hata kwa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa mitihani ili uweze kuishinda. Kwa hiyo haimaanishi kwamba unapopewa mtihani mgumu alafu unasema da sitauweza. Kila mtu na imani Mungu anampa mtihani ambao upo ndani ya uwezo wake, anaweza kufanyaje kuushinda. Ni utafute njia solution ambao unaweza kushinda huo mtihani kuweza kuwa bora.
Bwana, shukrani kaka.